Fitness.
Kwanza kabisa nitangulize samahani kwa washabiki wa ngumi na Watanzania kwa ujumla kwa kujitokeza. Sisi hatuna govi na mtu. Nadhani Mafia Promotion amejiandaa, ameleta watu watatu ambao wamefanya vizuri, hakuna ambaye ameweza kwa pointi wala ambao wameweka ubisho aina yote. Hizi issue za kutokucheza au kucheza ni mtu ambaye anaamua kuleta mambo ya secret kuwaleta hadharani kikazi. Haya mambo yanaendelea ni uongo. Haya mambo yanaendelea ni chuki za mtu binafsi mwenyewe, ameamua kuzileta kwenye kazi. Kwa hiyo naomba Tanzania mtusamee sana, hatujapendezwa na hichi kitu, ila ili kuonyesha kama hatujapendezwa ndio maana tukafanya hivi ambavyo tumekifanya leo hii hapa. Sidhani kama kuna mtu kashinda raundi ya 6.
Ndio, shida ipo wapi sana? Maanake zamani mlikuwa doji moja, mlikuwa mna train wote, alikuwa ni rafiki yako. Shida ipo wapi?
Hiyo ni personal mwenyewe, sijajua shida ni nini. Mimi sina shida naye, labda yeye kama ana shida na mimi.
Unadhani kwa nini alikuwa hataki nyinyi mpande kwenye ring?
Labda performance yetu inavyoonekana, sababu sisi tulijiandaa. Kwa hiyo baada ya kusikia kwamba watu wamejiandaa, naye mwenyewe kiwango chake ni kibovu. Kwa hiyo amejua kwamba wazi hataweza kuonekana.
Tetesi zinasema kwamba Tanga wanakukubali zaidi wewe kuliko Mwakinyo.
Na hiyo ndo sababu kubwa mimi na yeye kutokuelewana.
Messi, aina ya kiwango unachocheza cha boxing ni kikubwa sana. Kwa level ya mabondia ambao unacheza nao umewazidi pakubwa. Mfano tumeona leo namna ulivyokuwa unacheza. Unatamani bondia gani ambaye wewe unahisi atakuwa ni wa kiwango chako na itakuwa ni mechi ya level zako?
Mimi kwa sasa labda mlete Bongani ambaye ameshindikana hapa Tanzania. Mumlete Bongani ambaye ameshindikana hapa Tanzania.
Ameshindikana Tanzania.
Bongani mwanangu. Nipo tayari kushuka kilo, nipo tayari kwenda kilo yote anayetaka yeye.
Hasani Mwakinyo Tanzania amepigwa pambano moja na mtu kutoka Tanzania ni Shabani Kaoneka, unamtaka?
Shabani Kaoneka?
Hasani Mwakinyo.
Mlevi, usicheze na walevi mimi.
Hasani Mwakinyo.
Yaani kama kuna uwezekano hata sasa hivi mleteni, sijachoka.
Champions Hasani Mwakinyo kwa uko tayari kucheza naye?
So nipo tayari, semeni nimpige raundi ya ngapi tu. Mimi nipo tayari na niko fresh. Sio Hasani Mwakinyo, mtu yoyote atakayekaa mbele yangu. Mimi ni trekta.
Neno lako moja kwa Hasani kwa hiki ambacho kimetokea.
Abadilike. Abadilike. Abadilike tabia yake anaenda nayo sio nzuri, abadilike. Na yeye ni bondia mkubwa sasa hivi. Yale mambo yake kitoto na vitu wafanye mtaani, sio kwenye kazi.
Sio ana misimamo.
Sio misimamo, ule ni utoto.
Ndio. Kwa nini Bongani Maulangu?
Haiwezekani uache kazi.
Kwa nini unamtaka Bongani Maulangu?
Ameshindikana. Ameshindikana, ndio namtaka yeye.
Mpe salamu hapa, anakufikishia, anakusikia.
Bongani kokote ulipo. Twende kilo 57, kilo 58, 59. Baba anafika. Na ukimaliza raundi ya 5 umeshinda wewe.
Atakuja Tanzania kucheza na Majia nadhani mtakutana.
Kuna mtu anataka tunaye kwa sasa hivi. Kwa hiyo tusizungumze sana.
Nani huyo? Ni nani huyo?
Nani?
Ninja kamera.
Itajulikana. Jambo likikamilika itajulikana.
Itajulikana soon tu.
Nasema ile pambano sawa, nimepigwa, lakini nimepigwa kimajungu. Kutokana vipi? Nilikuwa na uwezo wa kupigana, bondia anaruka vichwa, napigwa kichwa, refari anapeta, ushaelewa? Afu nafika kipindi anamaliza pambano, namuuliza refari, mbona unamaliza pambano? Anasema huwezi kuendelea.
Labda kutokana nini unadhani? Kwa sababu labda pumzi ilikuwa maisha au labda Messi alikuwa na ataki
Hayo nilikuwa nacheza yani nilikuwa nacheza sparring round 15, nilikuwa nacheza round 15, 16 hadi 20 nilikuwa nacheza sparring. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo mkubwa wa kucheza hata round 12.
au labda ametumia busara kwa sababu katika raundi ya kwanza ulienda chini na bado dogo akawa anakuja zaidi kwa kasi, labda akahofia afya yako.
Hamna kitu kama hicho. Hamna kitu kama hicho. Kutokana mimi nilikuwa na uwezo wa kupigana. Yani kuja kwa kasi sio tatizo kwamba eti kwamba mimi nikose kupigana, sio kweli.
Au labda alikuwa anakuchanganya mashabiki kelele zao kwamba alikuwa amshangilia sana Messi kuliko wewe.
Pigana leo ngumi ili pambano la 31. Ili pambano la 31 au la 33, kutokana kuna mapambano mengine bado hajaingizwa katika box record ya.
Baada ya kushuka katika ring, kama kuna kocha, kuna maagizo baadhi alikuwa anakupa, alikuwa anakuambia nini?
Kocha akanambia bwana Ngange, kutokana na hili pambano kama kuna mazingira fulani yametengenezwa. Ushaelewa, lakini wewe shuka, usiwe na wasiwasi, tujipange, tutajua utafanyaje. Kutokana na mimi bondia.
Kwa kiufupi, pambano lako la leo limekuharibia katika kari yako sana.
Yaani vibaya sana. Yaani vibaya sana. Sijapigwa knockout mimi bongo bongo hapa. Shacheza na mabondia kibao, wakina Mfaume Mfaume, wakina Idi Pialali, wakina Deo Samueli, wakina yani mabondia kibao, lakini nashangaa huyu bondia ni bondia.
Dogo kusema kaokota leo kwenye 40.
Yani kaokota dodo kwenye mwarobaini. Amini kabisa, lakini huyu bondia sio kunipiga mimi knockout. Shacheza na mabondia wakali wengi.
Na pia una experience sana.
Yeah.
Kwa hiyo ikitokea labda nafasi mapromoter kaka rematch, upo tayari?
Yaani nipo tayari hata kesho, hata kesho kutwa, hata lini, siku yoyote nipo tayari. Kutokana na roho yangu inaniuma sana. Kwa nini nipige knockout? Afu mazingira yanafanyika, afu yani siwezi nikaongea sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.